Mnasema kwamba mnataka viongozi wenyu watoke pale juu, washuke, muongee nao, si ndio? So mimi ningependa kusema kwamba tuko na resolutions ambazo tumepick. Nitasoma resolutions mbili. Kitu cha kwanza, tumekubaliana kama jamii kwamba tuweke tofauti zetu kando za kisiasa, tuungane, tutembee kama nyumba moja. Hiyo mmekubaliana na hiyo? Resolution ya pili, tumekubaliana kwamba mkutano huu hauna shida na mtu yoyote ambaye ameteuliwa kwa nyadhifa yoyote ya serikali, kwamba sasa ile kitu tunataka ni accountability nao viongozi ambao wako kwa serikali, viongozi wote ambao tuko kwa serikali, kwamba tuwe na accountability kwa watu wetu. Na hii accountability tunaenda kufanya aje? Tumekubaliana kwamba tarehe 31 tunaenda kuwa na mkutano Bungoma County. Tumechagua pale Bungoma County, na hiyo mkutano tunaita viongozi wote wa Luhya ambao wako kwa serikali, mimi nikiwemo, na wale wote ambao kwa serikali wakuje, tuchukue budget ya 2024-2025, the existing budget, development budget ya serikali, tutoe projects zote za Western Region, Waluhya wajue kwamba projects zetu katika financial year 2024-2025 ni projects gani, tujue ni barabara gani ambazo ziko katika hiyo budget. Hao viongozi wakuje, na kama hawatakuja, Waluhya wenyewe tutatenga kamati ya watu 20 kutoka kwa kila kaunti zetu, wakuje watusomee hizo projects. Resolution nyingine tumekubaliana ni ya kwamba December, kabla tuende Christmas, tunaita hao viongozi wakuje watuambie hizo projects ambazo ziko kwa budget yetu ya hii mwaka imefikia wapi. Those are the resolutions of this meeting. The political resolutions, tumekubaliana kwamba watu waache kutumia jamii ya Mulembe, kutumia numbers za Mulembe kujifaidisha hao wenyewe. Tumekubaliana kutoka leo we shall use our numbers to bargain for whatever development and whatever positions we want in government. Jamani, hizo ni resolution mbaya kweli? Wangapi wanakubaliana na hizo resolutions? Good. Sasa.
Basi viongozi wetu ambao wako hapa siku ya leo, tukiongozwa na ndugu yetu gavana wa Trans Nzoia, ndugu yangu Secretary General wa UDA, ndugu yangu Cleophas Malala, ndugu zetu MCAs wale mko hapa, viongozi wa dini na ndugu zetu wote kutoka pembe zote za Waluhya, Mulembe, mulembe khandi. Mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kwa huu mjadala wa hapa nyumbani, na mimi nimesikiza viongozi wakiongea hapa. Abana befu Abaluhya mulano, esie ndi omwana wenyu, natembea nomwana wenyu, eshilia Natembeya, eshilia Cleophas, eshilia sie, shilila Baluhya. Shili kweli? Nyanga ino khwitsire ano okhubola kama Baluhya. Khwitsire ano okhubola kama Baluhya. Mzee ataongea. Mzee, kuja usimame hapa.
Haya, tutulie, tutulie, tutulie tafadhali. Gen Z, tutulie.
Ataongea.
Mzee ataongea, tumemweka kwa program, mzee ataongea mwisho.
Ataongea, yes. Huu mjadala najua lazima kila mtu atapewa nafasi azungumze, si ndio? Hata mzee wetu Atazungumza. Abana befu, esie nilikuwa waziri wa michezo katika taifa letu la Kenya. Leo vile nazungumza hapa, nilipewa kazi ya chairman ya Kenya Water Towers.
Unaona Benikeli hapo?
Kenya Water Towers nohuenga tisebere pamoja tisebere. Na mkutano wa siku ya leo, nataka sisi wote hapa tuko hapa tupeane masikio so that tuelewe ni kwa nini leo tuko na huu mkutano hapa. The reason why we are here today, juzi mmeona kumekuwa na mjadala katika taifa letu la Kenya. Mliona watoto wetu, vijana wetu wa Gen Z wakienda kwa barabara wakisema ya kwamba hawajafurahishwa vile nchi yetu inaendeshwa. Na huo mjadala leo vile tunaongea hapa, mimi nataka nichukue fursa hii nishukuru sana vijana wetu wa Gen Z, kwa sababu leo vile tunaongea hapa, at least hawa vijana wamefanya sisi viongozi tukajua ya kwamba power is illusion, where one thinks that he has power when he doesn't have power. Mawaziri waliamka asubuhi wakijua wako na power, lakini kufika jioni Gen Z walikuwa wamewafuta kazi. Inspector General wa polisi aliamka asubuhi, barabara zote zimefungwa, akijua yeye ni mkubwa wa polisi, lakini kufika jioni Gen Z alikuwa amemfuta kazi. Na hiyo inaonyesha ya kwamba power is in the people.
Kamera yangu hii nimeweka kwa hao watumishi wa Mungu, wewe nipe shot ingine.
Na juzi mmeona rais akiteua mawaziri,
Kuna
na alipoteua mawaziri ikapatikana ya kwamba ndugu yetu, mtoto wetu hapa Oparanya pia amepewa nafasi. Na hiyo jioni Waluhya walikuwa wanakutana kwa mkahawa mahali fulani kwenda kumpigia Oparanya shukrani ya kuapointiwa kama waziri. Nataka msikize ndio mjue ni wapi tumetoka na haya mambo. Tulipoenda pale nikapata viongozi Emeritus, mzee wako alikuwa pale, mzee Gumo alikuwa pale, na Governor Otuoma pia alikuwa pale. Wakati tumeanza mjadala wa kumshukuru ndugu yetu Oparanya kwa kupata hiyo nafasi, yeye akasema yeye binafsi kwanza hajaridhika na vile hizo appointments zimefanywa. Na viongozi wote ambao walikuwa hapo wakasema hata sisi hatujaridhika vile hizo appointments zimefanywa. Sasa wakasema tufanye nini? Wakasema itabidi viongozi hapa mtoke kesho asubuhi muende kwa mzee Raila muulize hizi appointments zimefanywa namna gani. And you know me, I'm one person, nasema vile iko, kwa sababu mimi nikitoka hapa mimi nitaenda kwangu, mimi sitaenda kwa nyumba ya mtu. Tulitoka hapo tukakubaliana ya kwamba kesho yake asubuhi twende kwa boma la mzee Raila tuzungumze na yeye, tumuulize hizi appointments zilifanywa namna gani. Asubuhi yake mimi, mzee wetu Emeritus wako, mzee Gumo na gavana wa Busia, na tukakuwa pia na wabunge wawili, ndugu yetu wa Trans Nzoia na ndugu yetu wa Budalangi. Tukaenda kwa mzee Raila, tukaenda pale tukakaribishwa na tukakuwa na mazungumzo, na tukauliza mzee Raila, sisi tumetumwa hapa na jamii kwa sababu appointments zimefanywa, lakini tunaona kama kidogo tumedunishwa mahala fulani, kwa sababu Governor Emeritus Oparanya ni deputy party leader wa ODM, na hawa wengine ambao pia wameteuliwa na yeye, tuko na chairman pale wa ODM na tuko na leader of minority ambaye ni anaitwa nani?
moja sana hapo, zoom out kidogo.
Opiyo Wandayi. Lakini tunaona vile hizi ministries zimegawa hazijagaiwa vizuri. Na mzee Raila akatuambia ya kwamba mimi I was not part and parcel to the people who sent the names at State House. Yeah? Na mimi sijaingia kwa serikali. Kwa hivyo kama watu wamepewa manafasi na hawajatosheka nazo, that is none of my business because I was not part and parcel to the people who presented those names at State House. So sisi kama wazee tukaelewa, tukasema hapa sasa, wacha sisi turudishe ujumbe ambao tulipewa, na tukaenda tukakutana na ndugu yetu Oparanya, tukamweleza vile tumeambiwa, na wazee wa kwetu wakasema sasa tumefika mahali tumefika, hatuna budi bali ni kuambia mtoto wetu hapa, inyama niirwe nonyole limalo khwirwa kanonyole shikumba notolaza wao. So ndugu yetu Emeritus akakubali, asema ni sawa, mimi naweza serve nchi hii kwa capacity yoyote, na tukakubaliana ya kwamba achukue hiyo position ambayo alikuwa amepewa. Na mimi nataka niseme ya kwamba hiyo position ambayo ndugu yetu amepewa, anaketi katika baraza la mawaziri, na sisi tunamtakia mema, tunamwombea. Governor Emeritus Oparanya amekuwa waziri, has been a member of parliament, served 2 terms. He has been a governor, served 2 terms here. He has been a COG chairman. He has been even a minister. Huyo ni mtu ambaye ana experience kama mtoto wetu kutoka hapa, na sisi tunamuombea kila la heri. However, good people, if we are not careful, mambo vile yanapelekwa na siasa vile inaendeshwa hapa, mimi tulikuja hapa mwaka ambao umeisha during campaigns, mimi na ndugu yangu Cleophas Malala na ndugu yetu Musalia na Wetangula, na tukawaambia ya kwamba sisi tumeketi na Rais William Ruto na tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ambayo anaenda kutengeneza tutakuwa na 30% share of that government. Na wakatuambia ya kwamba wao wameshaandika mjadala na wamesha sign ya kwamba tukiform hii government tutakuwa na 30% share of this government. Ndugu zangu, nataka msikize kwa makini, mimi ni mtoto wenu. Na nimesikia ndugu yangu Cleophas akisema hapa ya kwamba haimaanishi Musalia akipata prime minister, Wetangula akipata kiti ya speaker, Waluhya wote wameshiba. Hapana. I have been a minister in this country and I know what it entails for community being in government. Sisi tulikuja hapa wakati ndugu zetu walituambia kwamba sasa tuko na 30%. Tukaanza kuongelesha ndugu zetu hapa nyumbani. Tulikuwa na fujo kubwa sana. Vile mnajua Western hii, sisi watu ambao tulikuwa mrengo wa Kenya Kwanza, tulikuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu watu wetu walikuwa watu wa Azimio. Na tukaanza kufanya kampeni. Tukaanza kuambia vijana wetu wa Mulembe ambao wanadharauliwa Nairobi kwa sababu ni watchmen, kwa sababu ni cooks, kwa sababu wao wanafanya kazi ya maua kule Naivasha. Tukawaambia, now this is the moment, mjitokeze, mtupigie kura, tuko na 30% share ya serikali. Mambo ya kushika rungu itakuwa mambo of the past. Mambo ya kukua cooks itakuwa mambo of the past. Mambo ya kung'oa maua itakuwa mambo of the past. Na ndugu zetu, watoto wetu wakatusikiza. Hapa Bungoma, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura karibu 280. Hapa Kakamega, serikali yetu ya Kenya Kwanza ilipata kura 160,000. Hapa Vihiga, serikali ya Kenya Kwanza tukapata kura karibu 50,000 na kitu. Pale Busia tukapata kura zaidi ya 30,000. Pale Trans Nzoia vile vile. Watoto wetu walijitokeza wakijua ya kwamba maisha yao inaenda kubadilika. Mimi nashukuru, lakini kuna changamoto.
Na rafiki mzuri ni yule anakuambia kwa macho ni nini haswa kinaumiza watu wake. Mimi nimepewa kiti ya Kenya chairman ya Kenya Water Towers. Kenya Water Towers pale kazi yangu ni kuangalia vyanzo vya maji. Mahali penye maji.
Waziri Rashidi Malala na wananchi wote wa Luhya na wasalimu hamjambo. Mlembe. Gen Z oye. Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana Natembeya, mimi ndio director elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mlembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli, wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza. Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hao watu wametulet down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Director Elections for Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, naona roho imefunguka, watu wamefungua roho leo, na hiyo ndio vile inafaa ikue.